Wengi wangapi wana simu za simu janja? Wana simu janja? Basi tuna hapa kwenye Yerusalemu Mitomingi, kwa sababu tumesema sisi ni mito mingi, kila kitu kipo. Tuna TV yetu inaitwa Yerusalemu Mitomingi Makambako, au andika Yemmi, YEMMI Makambako. Ukipita pale utaangalia mahubiri ya vipindi vyote nadhani tangu mwezi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ipo TV nyingine ya kitaifa ambayo imeandikwa Yerusalemu Mitomingi, utaikuta pia huko, na mahubiri yetu nayo tutakuwa tukiweka huko. Yemmi TV, nakumbushwa hapa Yemmi TV. Kwa tusiwe wavivu, yaani unaweza kuwa unapata chakula cha hapa na unapata pia chakula cha makanisa yetu haya ya Yerusalemu Mitomingi Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Halo, halo. Na tutaanza kwenda live sio muda sana, tunajipanga tu mazingira yakae vizuri, ibada zetu duniani kote watu watatizama. Halo. Lakini bado nakutia shauku rafiki yangu, usile peke yako kwenye mito hii ya Yerusalemu Mitomingi, alika na wenzako. Anasema kizuri unakula na ndugu yako, alika na wenzako. Halo, mimi nakwenda kule redioni na waalika watu, na wewe alika, usijifungie peke yako tu. Halo, basi naomba leo wageni watatoa zawadi. Wageni wetu huku mimi hata sistahili kufanya chochote, nitamkaribisha atakayewakaribisha, lakini natamani niwagawie zawadi watu leo. Wageni wakija tunafanyaje? Tunawachinjia ng'ombe. Sasa leo vya kutoka madhabahuni tunagawa zawadi. Unaitwa nani? Njoo. Barikiwe. Tunagawa zawadi leo. Karibu. Ubarikiwe. Musa njoo. Sasa wewe nitakukugawia peke yako, mtakuwa mna ili mkeo waone wivu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hujapata zawadi leo usinune. Sisi hatuendeshwi kwa akili za kibinadamu, tunaendeshwa kwa Roho. Kwa hao waliopata ndio Mungu amesema. Halo, ndio Mungu amesema. Lakini kwa heshima naomba niwagawie wageni wangu hawa leo, wageni wetu hawa leo. Amina.
Tunaungana na wazee 24 wowowo na maserafi na makerubi.
Wageni wetu watakao wakienda kule, isije wakasema wametoka wapi. Ukiulizwa tu umetoka wapi, wewe mwambie onyesha hapa. Imeandikwa Kanisa la Yerusalemu Mitomingi Makambako, saa ya urejesho. Sisi ndio warejeshaji. Halo, halo. Kuna moja ya upendeleo. Bibi njoo.
Amen. Amen. Mbarikiwe. Sema na mimi zamu yangu kesho. Halo. Aliyekupa wewe leo na mimi kesho atanipa. Usinune. Sawa? Asante pia mgeni wetu kutoka pale, mzee wa kanisa kutoka kanisa la Mtwango. Mama amesema tumuombee kanisa lipo chini kiroho. Hapana mama. Kukua kwa kanisa lina mambo haya matatu. La kwanza ni idadi ya watu. La pili uchumi. La tatu kiroho. Lakini katika hayo yote linalopaswa lizidi ni kiroho. Wakati mtu amekuja hawezi, aondoke akiwa anaweza. Hata kama mpo wawili watatu, mambo safi. Hata kama mchungaji anakunywa maji tu na mahindi ya kuchoma amelala, mambo hilo ndio kanisa. Kwa hiyo kanisa lenu ni kubwa mama. Ndio maana hata huyo mama ambaye alisumbuka muda mrefu, tumbo limekaa, uchungu hauchi, watesaji wameiba uchungu wake, mlirejesha. Maanake kanisa ni kubwa. Hatuangalii idadi ya watu, hatuangalii kiwango cha fedha, hivyo ni vya ziada kiroho. Nini kinatendeka pale? Halo, halo. Basi kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Nitamkaribisha kiongozi wangu Baba Naibu Katibu Mkuu. Yeye ndiye atakaye karibisha na kutambulisha pia ugeni uliopo mahali hapa. Karibu sana baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu weka mikono yako ipite kichwa kidogo kwa juu, mikono miwili. Kama una ulimi na Mungu amekupa bure, nitataka kusikia vigelegele. Na kama una sauti kubwa kama ya kwangu, nitataka nisikie neno lolote ili mradi linainua Yesu, linamuinua Yesu juu zaidi. Kama utasema haleluya, Yesu ni Bwana peke yako unastahili, wewe ndiye Mungu. Kama kuna filimbi, kama kuna chochote, nataka kuta za Yeriko zianguke asubuhi ya leo. Haleluya! Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi yako. Haleluya! Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya! Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Pasco Mianga na ni baba wa mke mmoja, na hawa wengine wote wanabaki kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema amina. Ya, na mke mmoja mrembo sana atakuja hapa mwezi wa 9 mtamuona. Na nina watoto watano, lakini tuna binti mmoja tu wa kwanza na wengine wote ni vijana. Sema amina. Binti yetu huko KCMC mwaka wa pili udaktari, na kijana atakuja nafikiri wiki ijayo Dodoma form 5, na mwingine yuko form 4. Si tulizaa haraka haraka tukamaliza ili tupumzike. Kwa hiyo na wengine bado wako huko madarasa ya chini, lakini mdogo kabisa yuko darasa la 5. Kwa hiyo mimi ni mzee, sio kijana.
Na kwa sababu hiyo tuna familia nzuri sana huko Arusha, Tanzania, kanda ya kaskazini, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia neema ya kumjua yeye na kumtumikia yeye katika wakati huu. Sema amina. Jambo lingine, mimi ndio nilipata heshima ya kuwa katibu mkuu wa Yerusalemu Mitomingi. Sema amen. Kihalisi mimi ni naibu, mliona zile banners hizo, mimi ni naibu, lakini kwa sasa kwa namna moja ama nyingine hatuna katibu mkuu, maana yake na kaimu hiyo nafasi ya katibu mkuu wa Yerusalemu Mitomingi. Kwa hiyo hiyo ofisi ndio mimi niko kwa neema ya Mungu na tunaendelea vizuri. Sema amen. Kihalisi katibu sio mtu wa mambo ya kiroho. Katibu ni mtu ambaye anashughulika sana na mambo ya kimwili na ya kiutendaji, kitaasisi na nini. Kwa hivyo sisi tupo na nashukuru Mungu kuwa chini ya baba yetu Askofu Mkuu Mzee Sirenga ambaye ninyi mnamfahamu sana, na ninajisikia proud. Kujisikia proud ni kujisikia fahari, si ndio? Kwamba mimi najisikia fahari kukaa chini ya baba kama huyu, na sioni aibu kusema ni askofu wangu kokote. Sema amen. Na pamoja na mama pia namshukuru sana, nina mama askofu ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anampenda Mungu, na ukimuona wakiwa na baba hapa kwenye ibada kama hii, kwa kweli unaweza kushindwa kwamba wao ni maaskofu au ni mashemasi. Lakini ni jambo la baraka kabisa kuwa na watu ambao wana unyenyekevu kiasi hicho. Ni watu ambao kwa kweli ingekuwa ni mtu mwingine, naamini kwamba wasingekuwa hivyo, wasingerukaruka hivi, wangekuwa na namna fulani ya kuonyesha wao ndio akina nani, lakini unyenyekevu huu na wewe ukaupokee uwe ndani yako katika jina la Yesu. Basi ninamshukuru Mungu pia amenipa makamu askofu mzee ambaye mimi nampenda sana, mzee mtaratibu kama maandiko yanenavyo, na ni baba ambaye kwangu ninajifunza pia vitu vingi sana kutoka kwake. Amejaa hekima na ni mtu ambaye wakati wote ninapojisikia kuna kitu kimenilemea katika mambo ya kihuduma, unajua kuongoza shirika kama kubwa kama hili Tanzania nzima mpaka na visiwani huko, kuna mambo mengi, kwa hivyo ya mengine yanakuumiza na nini, lakini kila nikiongea naye huyu baba ananiambia hiyo nayo itapita tu, si tusonge mbele. Kwa hiyo najisikia kuwa na mtu ambaye amejaa hekima nyingi sana. Sema amen. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya mwangalizi wetu, kijana wetu Jacobo Mwenga, na ninashukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu anafanya kazi kubwa, na Mungu alimleta Yerusalemu si kwa bahati mbaya, lakini alimleta kwa makusudi, na hilo kusudi ninaliona likisonga mbele zaidi. Sema amen. Amen. Kwa hiyo, kwa kweli tuna kila sababu ya kuambia Mungu asante kwa sababu ya mchungaji wetu, mwangalizi wetu wa kanda hii ya Njombe na Iringa. Ni kijana ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa bidii sana, na ninajisikia vizuri kukua pamoja na yeye. Sema amina. Kwa hiyo ninaomba mushikamane naye, mumupende na mfanye kazi ya Mungu. Maandiko yanasema nalikuja katika gombo la chuo nimeandikiwa. Ninaamini ya kwamba kila mtu aliyekuja duniani hakuja kwa bahati mbaya, lakini alikuja kwa sababu ya kusudi la Mungu, na hilo kusudi mtalitimiza mkitembea na mtu wa kiroho mcha Mungu kama huyu hapa. Sema amina. Kwa hivyo jana alinipeleka huko radio, wangapi walisikia ICFM jana? Oh, kumbe mnasikia. Akaniheshimisha, akanipa nafasi nikahubiri. Mlibarikiwa, sio? Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa kunipa heshima hiyo, na kwa kweli nimejisikia vizuri. Ni mara yangu ya tatu kuhubiri kwenye radio, ilikuwa ni fahari kubwa kabisa, na nikajisikia kumbe Mungu anatenda miujiza. Sema amen.
Nizungumze mambo machache wakati ninaenda kutambulisha uongozi wetu. Naamini wale watakaorudi jioni, mimi nitakuwa na nafasi zaidi, lakini wakati huu niwaachie wazee wangu wao waseme. Nizungumze mambo machache. Mimi kama katibu wa Yerusalemu Mitomingi nimemwona katibu hapa. Katibu huwa ni ndo mlinzi wa kanisa, ndo mlinzi wa kanisa. Naomba katibu uje hapa. Na uzuri nimeona kidogo hata hiyo mikono yako imejazia jazia. Simama hapa. Sasa bwana wewe, hata siku moja nisisikie kabisa kwamba kuna mtu amechezea hii kanisa kama wewe uko. Unanisikia? Ikiwa yani ukiona mtu anacheza, nashukuru una mkono mzito kidogo. Mtu akicheza hapa kanisani, kataka kuleta mchezo wowote, naomba ubebe taratibu tu, ukashushe huko kwenye lami na umwambie nenda kabla sijachukia. Amina. Sija nikasikia kuna mtu anachezea chezea kanisa hapa na wewe. Katibu ndo mtu ambaye anahakikisha kanisa liko salama. Na mimi Yerusalemu hakuna mtu ambaye anaweza akainuka hata mmoja kwa namna yeyote akachezea Yerusalemu Mitomingi. Labda mimi siwepo. Hata huko kaskazini kuna mtu siku moja akasema ningefanya kitu fulani lakini namuogopa sana Mianga. Mianga anaweza akanimaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana. Naomba mulinde kanisa, mulitunze kanisa na msikubali chochote ambacho kinaweza kikaleta shida kwenye kanisa. Sema amen. Haleluya. Yerusalemu Mitomingi ni nini? Ukiulizwa huko barabarani unasema ndio kitu gani hicho? Anayejua maana ya Yerusalemu Mitomingi weka mkono juu. Najua mnaweza kuwa tu sisi ni Yerusalemu Mitomingi, ni Yerusalemu Mitomingi. Ni kitu gani hiyo? Nani anajua? Ukaulizwa na mtu Yerusalemu Mitomingi ndio nini hiyo? Unajibu sasa nyinyi mnakuwaje? Ndo nini? Samahani, sioni kwa mimi nimeenda mahali naelezea Yerusalemu Mitomingi, akanyanyua mkono mtu mmoja akaniambia Yerusalemu Mitomingi ndo nini? Alafu akaniambia sisi tunajua kuna mto mmoja wa baraka. Hii mito mingi yenu ndo kitu gani yani? Na wewe ukiulizwa hivyo unajibuje? Unasemaje? Ehe. Amen. Ukaambiwa imeandikwa wapi? Ukaambiwa imeandikwa wapi, unajibu nini? Ukiambiwa imeandikwa wapi hiyo, unasema ndo nini hiyo? Tufungue kitabu cha Yohana 7 tuanzie mstari wa 37. Sio kwa unasema mimi ni Yerusalemu Mitomingi, hata hujui ndo nini hiyo. Ukashindwa hata kuelezea kwamba Yerusalemu Mitomingi ni kitu gani. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mstari muhimu wa 38 anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sema amen. Hiyo ndio dini yetu.
Yerusalemu ni mji mtakatifu, mito mingi ni mito ya baraka ya maji ya.